Niwaambie muendelee na hiyo jitihada, kwa sababu mkishindwa, wananchi watachukua sheria mikononi mwao kumalizana na mtu anaitwa Mackenzie. Na hiyo mimi nataka niwaambie, Mackenzie huyu huyu alitutatiza 2019 2020, na mimi nilikuja nikasema tutaenda kuchoma hilo kanisa la Mackenzie, na yeye mwenyewe tutamtafuta tuhakikishe tumemalizana na yeye. Akakimbia, sasa amechipuka, amemaliza nafsi za watu karibu 30 kwa mambo ya ujinga. Nataka niambie serikali, Mackenzie lazima atiwe mbaroni na aendelee kukaa huko kwa usalama wake, maana akitoka nje hana usalama. Nataka niwaambie kabisa, akae ndani kwa sababu ya usalama wake. Akitoka nje Mackenzie hana usalama. Na Mackenzie sijui ni kwa nini ameamua kumalizana na Wamijikenda, na sisi kama viongozi wa Wamijikenda hatuwezi kumpa hiyo nafasi. Na wale wa familia ambazo wanajifanya wanafuatana na Mackenzie, nataka nyinyi muwe askari. Mkiona watu huko wanajifanya wako msituni, sijui kumwabudu Mackenzie, sisi wenyewe ndio watakula viboko kutoka kwetu. Hakuna dini ya kipumbavu kama ile ya Mackenzie anaofanya. Unaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo bwana County Commissioner, Mackenzie for his own security afadhali akae ndani kuliko kutoka nje. Nimerudia mara tatu.
Akitoka tutamumaliza.
Tunaelewana? Tunaelewana? Leta nyamizi chena nujinga wani wambofu natengeza. Mtu kaule mwana ona afa kamwiso akapewa wali kwa sababu mnangwa ni Mackenzie. I swear. Mimi sitaongeza zaidi, lakini afadhali abaki ndani kwa usalama wake. Akitoka nje maisha yake yako hatarini.
Kitu tunataka huyu jamaa safari hii asitoke huko, na tunahimiza polisi na prosecutor na hata hiyo koti wahakikishe akiingia huko apewi bondi huyu. Ingekuwa amri yangu, mngemchukulia nyumba moja, mwekee polisi alindwe hizo wiki 2, tumuone akiishi na yeye afunge naye tumuone bila maji ya kunywa na kula. Jana tulichukua mili saa 5 na watu tisa ambao wako mahututi kwa sababu ya desturi. Hata afadhali angelikuwa na practice uganga. Ni dini gani ya kwenda kufungia watu wafe na njaa kwa nyumba?
DPP na AG, Inspector General pia polisi waangalie sana, kwa nini huyu mtu apelekwe tu mahakamani the other time watu wamekufa, alafu ameachiliwa na bond very soft na amerudi tena na wanazidi kuendelea. Kiriba goji kaju kiriba tu kuchezea watu akili. Tunataka serikali iwe serious kwa masuala haya. So DPP this time round waangalie ni jinsi gani wanaweza contain huyu mtu. Kupata bondi ni haki yake, lakini iwekwe bondi ya juu, sio soft bondi nyembamba, ili akitoka anazidi kuradicalize watu, anazidi kubrainwash watu, anazidi kuumiza community.
Shirika la ujasusi. Wakati sect kama hiyo imepatikana, ilikuwa inatakikana tayari washaweka officers wao chini na wana observe vile activities za hiyo sect, ndio isifike pale watu wanakaa njaa mpaka wanakufa kabla serikali haijajua. Ili kitu kilikuwa imekuwa wamesha nip mapema.